Hujambo mtazamaji na karibu kwenye taarifa za sasa. Mutula Junior afunguka jinsi baba yake aliuawa na pellet 12 baada ya kukubali kumwaga siri za ICC. Kifo cha ghafla cha wakili PaulGicheru kimezua maswali mengi miongoni mwa Wakenya, huku watu kama Raila Odinga wakitoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuchunguza kifo hicho na kujua ni nini hasa kilimpata wakili huyo. Bosi wa Azimio alibainisha kuwa kifo cha Gicheru kilikuwa na mtazamo sawa na wa mashahidi wengine wa ICC ambao waliuawa katika mazingira yasiyoeleweka. Miongoni mwa waliouawa katika hali isiyoeleweka ni aliyekuwa seneta wa Makueni Mutula Kilonzo. Kulingana na mwanawe Mutula Junior, babake aliuawa katika chumba chake cha hoteli na watu wasiojulikana ambao walimlazimisha kumeza pellets 12 ambazo zilikuwa zimechochewa na ephedrine. Kisha alilazimika kunywa Coca-Cola ambayo ilifanya kazi kama kichocheo, yani kama catalyst. Alibainisha kuwa babake alifariki siku chache baada ya kukubali kushiriki habari kuhusu ghasia za baada ya uchaguzi. Mutula Kilonzo alikuwa amepokea barua kutoka kwa mwendesha mashtaka wa ICC Luis Moreno Ocampo akimtaka ashirikishe na mahakama habari zozote alizokuwa nazo kuhusu shughuli za 2007. Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu taarifa hizi na ujumbe wake Mutula Junior? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Naam, basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.